J'accote pas, fait que ça va être toi qui pense.
Naona vile mizigo inainuliwa huku ndugu zangu. Hiyo ni friji nzito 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 nzito, lakini inapanda kwa staili hiyo. Utaweza kweli wewe ambaye unataka kuja kufanya kazi Canada? Utaweza ndugu yangu, utaweza? Sio rahisi. Hello my good people, watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Kama kawaida ni Leza Family actually, sio Leza TV, lakini zote ni Leza tu. Familia ni moja. Sisi tuko maeneo ya huku hivi, tunajiandaa kuhama, naona. So nataka nikufundishe kitu kwenye hii video hapa. Tunatakiwa kuhama kesho actually, kesho. Sasa nyumba ambayo tunahamia huku, wazungu saa zingine wanakuwa na mambo mengi sana. Anatengeneza nyumba vile yeye anahisi ameshaitengeneza, anaachia hapo. Alafu ukimwambia mengine ya kufanyia, especially kama umeshalipa. Kuna wazungu wengine wanaweza kufikiria labda wana akili za Kiafrika ndani. Maana wazungu wengine hapa wako very serious, very strict. Mkisikilizana kitu anafanya jinsi wewe ulitaka ama jinsi mmekubaliana. Lakini kuna mzungu mmoja hapa bwana, sisi tumekutana naye huku Canada, anatusumbua sana. Nyumba ambayo tunatoka ndani ni yake na ile ambayo tunaingia ndani ni yake. Ambayo tulikuwa ndani tumeikataa kwa sababu ya condition yake sio mzuri. Alafu ukizingatia tunakaribia kuingia summer. Sasa winter plutôt. Tunatoka summer tunataka kuingia winter. Tunaona kukaa kwenye hiyo mazingira itakuwa ngumu kidogo, ndio tukaamua tuhame. Na huku ambako tunahamia sasa ametupatia nyumba kama tatu, tumezikataa zote. Alafu ametupatia hii ya nne. Hii ya nne ni hii hapa. Acha niwaonyeshe. Hii ndio nyumba ya nne ambayo ametupatia. Sasa ametupatia ikiwa na makabati hii rangi kama mnavyoona. Nyumba yote ni nyeupe. Kila sehemu ni kweupe, ukiangalia hata kwenye vyumba ni kweupe kweupe tu, nyumba ni safi. Lakini sasa hapa nawaonyesha kabla haijakuwa na kitu. Lakini tukamwambia haya makabati baba hayapendezi, hayafanani vizuri na sisi hatuwezi kuishi nyumba yenye makabati kama haya hapa jikoni. Mzungu amekataa. Sasa inabidi tufanyeje? Tuje tujipakie rangi sisi wenyewe. Juu yeye nimemwambia apake rangi, ananidanganya tu. Ananiambia nitapaka, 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 nitapaka. Lakini nikaambiwa hivyo ndio hao wazungu wa huku wako, akishatengeneza nyumba hizi tiles ameweka mpya. Ni hizi mbao mbao za huku, hata unaweza kuona, naweza kukuonyesha. Box iko hapa. Hii hapa ndio box yazo hii. Hizi hapa. Ameweka mpya. Alafu kwenyewe tunavyohamia at least ni kuzuri, tuko na backyard, tuko na kale ka playground pale, watoto wanaweza kucheza cheza, tunaweza kupiga nyama choma zetu pale pole pole, inakuwa fresh barida. Lakini condition ikawa ngumu ni hizi makabati hapa. So lazima tufanye kazi ya kupaint kama vile unavyoona Denise na watoto wake wana paint paint. Shastero, usiharibu rangi mama yangu, vitu huku Ulaya ni expensive. Sawa?
I want to try too.
You want to try to? So ndio hivyo watu wangu, acha ni join mimi hapa Denise. Tutakuonyesha kwenye hii process yote ya kuhama kuanzia hapa hadi nyumba ambayo tunatoka, nitakuonyesha kesho. Kesho ndio tunahama. Kwa hivyo hii video itaendelea hadi ile ya kesho nikikuonyesha process nzima ya kuhama huwa inakuwa vipi. Ni experience yetu ya kwanza kutoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine. Actually naweza kusema ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa kutoka kwenye hotel kwenda kwenye nyumba ya kwanza hapa, lakini hiyo ilikuwa na usaidizi mkubwa sana kwa sababu kulikuwa assistance ya wazungu pamoja na kampuni ya kupokea wageni pia hapa ilikuwa inatusaidia, ama naweza kusema shirika. Lakini kwa sasa hamna cha shirika wala hamna cha nini, ni wewe mwenyewe unajipambania. Hivyo basi nitakuonyesha mchakato mzima kuanzia kesho. Stay tuned, usiondoke. Subscribe hapa Leza TV, naamini ya kuwa video hii kama utaitazama hadi mwisho itakufundisha kitu. Asante sana mtu wangu wa nguvu. Stay tuned. Fundi mjengo. Wanikwambia pake rangi Nairobi ungetikaga kweli.
Nilikuwa
Lakini leo ulikuwa unapaka. Ila ulikuwa unapaka ile ya kujibamba, lakini si ulikuwa na mafundi wanakuja huku kulipa fundi wa kupaka rangi anakuja kwa hesabia $30 per hour, $25 per hour. Yaani kwa masaa, kwa lisali moja dola 30. Alafu anakuja hapa anapaka pole pole.
Maliza siku mzima sana.
Anamaliza saa 5 kupaka tu hapa rangi. Saa 5 mara 30 ni ngapi? 150. Acha tujaribu kupaka bwana. Ikipaka tupake vibaya, tupake vizuri. Ni yetu. Hakuna mtu atatudai.
I want to take the last of
Hata mwenye nyumba mwenyewe hatakuja kutuuliza kwa sababu tutamwambia Mr. Kevin, tulikwambia utupakie rangi ukakataa. Watoto wao tayari wameshafika. Wao ni kama wameshahama, bike zao zishafika pale. Magari tayari yameshaingia ndani nakwambia.
I left my bike in our old house.
You left your bike again in the old house. What else did you left there? What else?
I just left my bike only.
Your bike. Only.
You don't even remember your phone.
You don't have even clothes, you don't have anything, you don't have TV, you don't have anything. Just your bike. Sawa sawa.
I always miss my bike.
So ndio hivyo wadau, acha sisi tuendelee kwanza na kazi ya rangi. Tutaendelea na video kesho, stay tuned. Ni mimi nasema kesho lakini wewe unaiona tu yote kwa jumla. Maana hii ni day 1, siku ya kwanza tukiwa tuna panga panga mipangilio yenye kwenye kuhamahama nini nini. Ma finishing au sio bwana?
Bado hatujaanza finishing.
Unamalizia sasa hapo ndio tupige layer ya pili sasa, second layer.
Ndio. Tupige second coat.
Second coat. Okay, unajua sasa mimi mambo ya rangi sijui, mimi nimesema layer kumbe ni coat.
Unajua coat ni ile tu ya isko peke yake.
Layer sasa unajua mimi pia kwenye fashion designer tunaweka layer mbili za nguo, yani two layers. Ama kwenye video editing pia tunaweka layers. Tunaweka first layer na second layer ya video. Sasa kila mtu katika ubora wake katika department yake. Department ya rangi mnaita coat. Ya kwanza ni coat ya, sio coat ya mahakamani wala coat ya estate.
Nika koti ya kwanza.
Coat ya kwanza na coat ya pili.
Koti ya pili.
Hii kitu imetufunza maisha ya Ulaya saa zingine sio mchezo. Tunapiga koti ya pili hivi tukimalizia malizia hapa. Hii ni ya kwanza.
Lakini tunaona at least imeleta ile sura vizuri.
Bwana, ile makabati vile ilikuwa mwanzo na vile iko sasa hivi. Sijui kama nilichukua mwanzo tukiwa, I think nilichukua mwanzo tukiwa tunaanza.
Ndio.
Na saa hii sasa. Ya pale juu kumebaki hizo line za juu.
Kwa ni kwa mfupi kidogo.
Kwa mfupi. Yo. Nikuletee ya kupandia. Utafika? Jitahidi ufike mama, si ndio ufundi? Kesho kesho kutwa hapo unatafuta kazi ya kupaka rangi, unakuwa unakula na wewe pesa per hour.
Au sio?
Unaweza kuwa na charge na wewe. Kuja nikupakie rangi. Alafu watakiwa ufanye kabisa, ufanyie hawa watu hata wengine wakualike tu kwa nyumba zao. Wafanyie interior ya maana sana. Zile interior za Nairobi unatengeneza nyumba hadi inafanana nyumba. Mtu anaishi Ulaya, anaishi majuu lakini
Sema interior haifanani ya maji.
nyumba inakaa kawaida sana sana, haikai ya majuu, interior zingine ovyo sana. Umejipaka rangi kweli mpaka usoni, tuone. Anakuambia sisi tulikuwa tunapaka rangi pale church. Ni nani alikuwa amejaa rangi sura mzima? Sijui kama nani, sijui hivi ama nani ama Jose wanaweza kuwa na hii. Kuna mtu alikuwa amejaa rangi pale sana. Sharo na nani mwingine. Mtu alikuwa amejaa rangi uso mzima na hakuna kazi anafanya. Lakini
Sasa unataka kumaanisha nini?
namaanisha wewe umefanya kazi kubwa sana, ndio maana uko na rangi nyingi usoni.
Daddy, yesterday one
Madam Engineer at work.
Unaona venye kazi imekuwa.
Engineer painter, ewan, umesafisha nyumba yaani vibaya. Unaona sasa finishing?
God.
Mama. Nyumba inang'aa yani 14 supu, 14 bora.
14 supu. Madam Engineer, unasema aje sasa?
Hatusemi bado.
Tuangalie kichwa. Ona. Ona kichwa ya engineer.
Let me help you with something.
This is Canada. Ndio ile nyimbo anaimbanga this is Canada.
Nafikiria ni kwa uzuri, kumbe ni kwa
Wewe washa kukataza, achana na hiyo brush. Guys, kama nilivyowaambia ya kuwa tutakuwa tunahama leo hii hapa ndio shughuli inaendelea.
tunatoa vitu tena.
Hii hapa ni TV 75 inches inatakiwa kutoka hapa sasa hivi. Kila kitu iko scattered as you can see. Nyumba hii ni fridge imefungwa hapa. Nitawaonyesha hata kule ambako tunaelekea. Vitu vingi vimeshatoka, fridge zimetoka. Hii ni mattress. Hawa ni wazungu wanatuhamisha hapa. Kumeshatoka washing machine, kila kitu imeshaenda. Hapa jikoni bado fridge imekuwa hapa imeondoka. So kila kitu inaendelea kutoka. Mafuta ya mawese tunakula mpaka wese huku. Yeah. Hii hapa ni kuka karibu kuondoka. Kwa hivyo niliwaambia ya kuwa nitawapatia mwendelezo wa kila kitu, jinsi tulivyohama, jinsi tunavyoenda kwenye nyumba mpya. Hii ndio nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ndani. Na watu wengi wangetaka kujua, hizi hapa ni food stuff. Hizi ni mafuta za kupika. Hii ni moja bado iko kwa box. Hii nyingine iko kwa box. Hii ndio kidogo ishatumika tumika. Hizi ni unga za ugali. Vitu vingine tumeshavifunga. Ile pale bado ni unga ya ugali. Kuna unga pia ya ngano hapo, za chapati na vitu kama hivyo. Ya choo yetu ilikuwa kama hii. Pale ni choo, hapa ni bafu. Unacheki eh? Ya hivi ndio kulikuwa na kumeshakuwa scattered, kila kitu tumeshabomoa. Sasa huku hivi na viacha. Hichi ni kitanda ambacho nilianza kukilalia nikifika hapa, lakini kimevunjika. Najua mtaanza kuleta ujuaji, oh, kimevunjika kwa nini? Kimevunjika kwa sababu ni kibovu. Simple. Hiyo tu. Kimevunjika kwa sababu ni kibovu. Maswali mengi mengine sitaki kujua. Usiniulize. Hii TV hapa ni 65 inches pamoja na hii kabati. Hivi na viacha hapa. Siendi navyo. Hivi havitatoka. Vitakaa hapo hapo. Kuna sababu ya mimi kuviacha humu ndani. Sitaki kuisema hiyo sababu kwenye screen. Sitaki mambo mengi, lakini hivyo vitabaki hapo. Nitakavyoenda navyo ni vile ambavyo viko tayari huku kama mnavyoona. Kuna lori pale chini
Ni wale wanani wale wa pale kwa ile farmasi.
ndio linahusika. Kwa hivyo wanaonihamisha hapa
Ya, wale tu wa farmasi hakuna
wanafanya kazi. Kazi yao wao ni kuhamisha watu. Na pesa ambazo nimelipa ndugu yangu sio mchezo.
Pale kwa ile farmasi ndio unakuwa na hao
Ni pesa nyingi sana mtu wangu wa Leza Family.
wale maordinari wale pale wanavuta mabangi pale usiku yote.
Yaani nitawaonyesha mizigo yote nikishafika kule mahali ambako naelekea. Kwa hivyo stay tuned. Hii ni mwendelezo tu. Baada ya kupaka rangi sasa kuhama nako ndio kumefika. Yaani kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, leo tarehe 6 bado tunapambana.
Alitoka jana alikuwa wanahesabu. Ndio alikuwa kama saa 4 saa 5 ndio wanaanza. Sasa anahesabu.
Tunapambana kupambana.
Wakati ingali na
Tumechoka. Ni mimi hapa Leza pamoja na mke wangu hapa na wanangu.
ile tu watu wanakuwa na
Hakuna mwingine, hakuna mtu mwingine anatusaidia. Wale ndugu wote ambao tulikuwa tunaonaga onaga hapa Canada, ikifika nafasi kama hizi ni kama watu wao wanajitenga, kila mtu anakuwa busy na shughuli zake. Of which siwezi kuwalaumu sana kwa sababu pia labda wako na programu zao za kazi, na hii yetu sio emergency ya kuwafanya wao wasifanye kazi zao ili watushughulikie. Lakini hata yule ambaye hana kazi naye leo hatujamuona, lakini tunapambana.
sasa hapo kama
Huku usitegemee mtu. Ukiingia Canada my friend, unafaa kuwa autonome.
Unafaa kuwa independent, unafaa kujitegemea. Nadhani mliona tukipaka rangi. Sasa acha niteremke chini kidogo huku niwaonyeshe vile nje kuko. Sababu mojawapo ya sisi kuhama hapa ni kwa sababu hii nyumba mahali ipo, unajua ukiwa tulifika kipindi cha baridi na hakukuwa nyumba za kupanga Canada. Tukapewa hii nyumba. Unaweza kuona ngazi zake, acha nigeuze kamera. Unaona? Stairs yake ni ndefu vibaya. Yaani hata hapa huwezi kununua vitu, huwezi kubadilisha mambo ndani ya nyumba. Afu nilikuwa sijawahi waonyesha mahali ambapo nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi mjini kabisa, town. Unaona? Huku town kabisa ndio nilikuwa naishi. Hii hapa ni redio ya Quebec. Hii hapa, unaona?
C'est bon pour récupération des muscles, là. Ah, tu sais, quand j'ai dit j'ai mal au cou, ouais,
Na wanaonihamisha ni hawa hapa, kampuni ya Tabo ama ya wanaitwa Tabo. Hii hapa tayari ni mizigo yangu ambayo wameshaipakia ndani. Kwa hivyo kama unavyoona, nilikuwa nafikiria hata lori. Je pensais que les camions ici c'est trop petit, mais c'est plus grand.
Ah ouais,
Même mes choses.
Il y en a des encore plus gros, en plus.
Vous pouvez même déménager au moins 3 personnes en un coup.
Mais c'est ça, c'est un 4,5, c'est ça?
Oui.
Ouais, c'est ça, ben, 4,5, ça fait.
Oui. Yeah, unaona hata mimi pia nipande huku nikuonyeshe sasa mavitu yako huku. Kuna hii hapa moja ni washing machine, nyingine hapa ni dryer, kuna manguo nguo, vitu vingi unafunga funga tu vile unavyoweza. Kuna makabati, kuna meza, vitu vyote viko huko ndani, tumeshafunga funga. Kuna haya hapa magodoro ya watoto. So ndio hivyo, tunatoka huku tunaenda mahali kwingine ambako nitawaonyesha nikifika, watu wangu wa Leza TV. Kwa hivyo wa Leza Family, kama mnaona sijafanya video hii siku mbili ya kuwapatia link za kazi kupitia channel yetu ya Leza Family, jua hii hapa ndio shughuli ambayo inaninyima usingizi, lazima ikamilike. Kama nilivyowaambia, huku bwana hautegemei watu. Umeona, ni mimi na wazungu wangu walikuja watatu, wanaume watatu wenye nguvu, wanainua vitu hadi unaogopa. Wanatumia hizi kamba hizi kuinua mizigo. So hapo unatakiwa pia ujifunze kitu wewe ambaye unataka kuja Canada. Vitu kama hivi utavitarajia. Lakini pia kazi kama hizi zipo. Nikikwambia hela ambayo nimewalipa hawa watu ni hela ndefu sana. Sana sana sana, ili waweze kufanya hii kazi. Sikukuwa na otherwise kwa sababu sina naye mtegemea nisaidie. Hii nchi huku ndugu yangu hakuna shangazi yangu, hakuna mjomba, hakuna mtoto wa ba mkubwa ama ba mdogo, hakuna kazi. Makazi ni huku hakuna. Ni wewe na maisha yako na familia yako mnajipambania. Na hivyo ndio imekuwa. Yeah. Unaweza kutegemea watu ukafikiria labda huku ukiwa mgeni mgeni watu watakujali sana, watakutembelea sana, lakini ukikaa kaa hivi unakuja kugundua kwamba kumbe labda ilikuwa shamra shamra kwa sababu ulikuwa bado mgeni. Lakini mkishazoeana basi ndio hivyo. Lakini mimi ni mtoto wa mjini. Mimi ni mtoto wa Kanairo, Nairobi. So hakuna kitu kigumu mbele ya mtoto wa town, Bon Town. Mimi nili escape Sobibo. Nairobi ni kama Sobibo. Nani anajua Sobibo, ngoma ya Kontawa, Escape from Sobibo. Nairobi ile inaitwa shamba la mawe, mji wa wajanja. Kwa hivyo hakuna kitu kigumu. Wanasemanga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Unajua chai ni nini? Chai ni pesa. Once umefika Canada, unaweza kupata pesa, ukafanya vitu vyako viwili vitatu, basi utatumia pesa tu. Hata Nairobi unatumia pesa, watu wanakuhamisha. Nairobi tulikuwa tunahama kwa kutumia watu mbalimbali. Unaita wale movers wanakuja Kuhamisha the same way Canada imekuwa hivyo. So ndio hivyo my friend. Naona polisi wamekuja hapa, cha nihepe kidogo wasikuje kuniuliza na lori aliko lango, lakini najua hawa hawananga shida, wanakuanga wanafanya tu patrol zao za kawaida. Najua pia na wenyewe wananihamisha, tuko sahihi, tunatii sheria bila masharti. So ndio hivyo watu wangu wa nguvu, tuendelee kuangalia video hii hadi tutakapofika mwisho. Kampuni ambayo imenihamisha lazima niwapatie shout out. Hawa hapa wanaitwa Turbo Demenagement ama Turbon Demenagement. Hawa hapa wanasema un service professionnel à un prix abordable. Kweli kabisa. Namba yao ya simu hii hapa. Hawa hapa ndio namba yao ya simu, wanaitwa turbodemenagement.com, yani wako mpaka na website hii hapa. Nimeweka kwenye skrini ya kwako. Ukijisikia na wewe kama unatazama ukiwa Canada, ungetaka kuwatafuta unaweza kuwauliza. Wanafanya malipo kupitia Mastercard, wanachukua pia Visa card, kwa hivyo bila wasiwasi yoyote. Hivyo basi mtu wangu wa nguvu, wewe ambaye kama uko Canada na ungetaka na wewe kuhama na hawa wakuhamishe, basi una nafasi ya kipekee ya kuweza kuwatafuta. Lakini kikubwa ndio hicho ya kwamba kuhama huku inahitaji shule kidogo, inahitaji uwe umejipanga. So nadhani unaona hizo ngazi zilivyokuwa ngumu. Alafu tunazingatia tunamaliza kipindi cha winter, summer inaelekea kuisha, tunaelekea winter. So lazima tuwe makini. Wanashuka hao huko na mizigo. Nitakuwa na avoid kuwaonyesha uso zao, lakini acha nipande. Sitaki kukutana nao njiani, lakini
Parce que j'ai pas avancé.
hiyo ni friji inashushwa huko. Unaona? Hiyo ni friji inaletwa ndugu yangu, sio rahisi hata kidogo. Yaani ni moja kati ya shughuli ngumu zaidi. Naona jamaa wanavyojifunga makamba kuinua vitu vizito.
Hey, referme-le. Encore. OK, dépose. Délousse-toi.
Jamaa wana
Hein? Ben, je sais pas, vas-y, sers-toi si ça l'accote ton bord. Moi, j'accote pas, fait que ça va être toi qui pense.
naona vile mizigo inainuliwa huku ndugu zangu. Hiyo ni friji nzito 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 nzito, lakini inapanda kwa staili hiyo. Utaweza kweli wewe ambaye unataka kuja kufanya kazi Canada? Utaweza ndugu yangu, utaweza? Sio rahisi. Unaenda where are you going? You are taking that one? Okay. Maliza afu ukuje tuende haraka kwa nyuma. Ndio nakuuliza mtu wangu, utaweza kweli kuja kufanya kazi Canada? Utaweza? Sio rahisi. Alafu mimi nilikuwa naishi mjini kabisa na sikuwa napenda sana kukaa hapa mjini, nataka niende kwenye estate. Kawaida hapa hufai kuhama kama hujamaliza contract yako ya mwaka mzima, lakini nimekaa ndani ya hii nyumba miezi 6 peke yake kwa sababu sijafurahia eneo, sijapenda. So ilibidi tuingie mkataba mwingine na mwenye hii nyumba anitafutie nyumba sehemu nyingine ya estate, yani mtaani sasa, ndio niweze kuhamia, ndio maana nahama. Anyway, tutaendelea tena, wewe endelea kutazama kila hatua hadi mwisho. Ya, kama kawaida tumeshafika mtaani sasa. Huu ndio mtaa huku sasa. At least na mimi naweza kuona majani majani bwana. Kule nilikuwa mjini magorofa marefu marefu, huku nitakuwa na majirani. Pale sikuwa na majirani wengi sana, au sio? Kazi inaendelea. Tumeshatoka kule, tumefika huku katika hatua ya kupakua pakua vitu kama unavyoona. Aha.
Vitu vimeshafika hapa. Kila kitu kiko sawa. Sasa hapa ni kupanga panga tu sasa ndio inabaki.
Wait, Mr. Teddy Bear. Wait, your teddy bear.
Vitu ni vingi. Ya machakula chakula yote haya yametoka kwenye friji. So lazima tena tuanze kupanga. Kwa kwenye ubora wako wa kupanga. Kwa kupanga na kuaminianga sana. Interior designer. Jana ulipaka rangi, leo unahama. We. Unaona eh? Ndio hivyo watu wangu, nilikwambia huku maisha ni kufanya nini? Kujitegemea. Baiskeli zishafika za watoto. Moja hapa ya Princess Chanster, nyingine pale ya Princess Plamedi.
This is
How do you feel? What is that?
good.
You are feeling good. What about you?
I'm feeling good.
Are you happy?
Yes.
Okay. Kama nyinyi mko happy, mimi pia niko happy. Mashini ya kuosha hii hapa. Hivi vitu nimeomba pliers hii hapa, pens. Nikajifungia mimi mwenyewe. Waliniambia wao kazi yao ni kukuhamisha. Kufunga hivi vitu vingine wao hawawezi. Nimeshafunga, unaona? Mashini ina click, inaonyesha inafanya kazi. Vitu vingine huku unajiongeza mtu wangu. Yaani ukiishi Canada lazima uwe mtu wa kujiongeza. Hii hapa ni freezer yetu ndogo. Ina mikuku mikuku humu ndani. Masamaki samaki hapa. Nimeletwa zikiwa tu ndani. Hiki ndio kitakuwa chumba ambacho tutakuwa tunawekea wekea hivi vitu kama vile chakula na vitu vingine. Maana hatuko wengi sana. Jiko letu hilo hapo tayari. Tunaendelea kupanga, wale wamemaliza najua wanataka kuja kunidai, washaniuliza unalipa na kadi. Ehe. Vitu vimeshafika fika. Actually kuna vingine ambavyo vinakuja, maana pale ambapo nilikuwa singeweza kununua vitu. What are you doing?
I'm playing with the toy.
Singeweza kununua vitu pale kwa sababu zile stairs zilikuwa mbaya, singeweza kupandisha vitu. So hii hapa ni chumba cha wanangu. Kwa hivyo kuna vitu vingine ambavyo nimevinunua.
Yeah, bottle.
Haya mabagi yote yanajaa manguo ya watoto wangu, manguo zetu hivyo. Kwa hivyo ndio unabeba wapi tena?
I want to play with.
Play, we go and play outside. You have a very, very big playground. Go and play outside.
Okay.
So
I'm playing with my bike.
okay, ndio hivyo wadau. Hichi hapa ndio choo chetu. Choo hichi hapa.
We have a bathroom.
Na hii hapa ni bathtub. Muda mwingine ukiwa umechoka unakuja unajilaza pale ndani, unapata burudani. Toka humu ndani unapata burudani la maji moto na baridi. Kama hivi nilivyochoka, lazima nitakaa nilale humo masaa mawili, mifupa iweze kuhisi vizuri. Kwa hivyo sisi ndio tuko huku wadau, tumemaliza kuhama. Shughuli ilikuwa pevu, sio nyepesi. Aha. Merci beaucoup monsieur, vous avez fait. Oui, moi je fais des vidéos en ligne.
Ouais?
Oui, sur YouTube, sur TikTok, j'ai beaucoup des abonnés.
Ah ouais?
Oui, maintenant, il y a déjà qui me suit à partir de l'Afrique.
Ok.
Oui, il veut aussi venir peut-être travailler ou bien vivre aussi au Canada.
On va faire un shout-out.
Oui, je suis en train de les éduquer qu'ici au Canada, ce n'est pas facile.
Non?
Il y a beaucoup de choses qui sont différentes de l'Afrique.
Ouais, mais c'est sûr.
Il faut bien se préparer. Oui, c'est ça.
Il fait frais ici, en tabarnak.
C'est tabarnak.
La fièvre encore.
Ya, hiyo tabarnak ni neno ambalo linatumika kwa utani ama pia kwa matusi.
J'aime ça, je l'entends ça.
Wanaweza kukutusi kwa kukwambia tabernacle ama wanaweza kufanya utani. Maana kama nilivyosemaga, Wakatolika walikuwa huku.
Dans la chambre des enfants.
Wakatolika walikuwaga huku wakafanya mambo, wanakuaga hata sasa hivi, lakini ndio wametawala hii nchi. Ndio maana kila kitu huku kinaitwa Saint Saint, mabarabara mengi ni Saint Canada nzima. Sasa walifanyaga mambo sio mazuri sana, wakachukiwa, raia wengi wakachukia Wakatolika. Sasa wanaanza kutumia vitu kama tabernacle ambavyo ni maneno ya kidini ya Katolika kama matusi.
Lakini pia kama utani. Kama kitu ni kizuri sana unaweza kusema, yani kama vile Kenya tunapenda kusema hiki kitu yani ni kizuri vibaya mno, yani kimepitiliza uzuri. Lakini pia bado hiyo ni kama neno tu mbaya, linaweza kutumika pia kwa matusi, kwa kumwambia mtu tabarnacle, yani ni kama umemtukana. Hivyo basi tabarnak, na inatokaga vizuri kwanza kwa accent yao ya hapa inatoka tabarnak, inakuwa ina tamu zaidi. So ndio hivyo wadau. Yaani Wakenya tunasema 14 supu, 14 bora, au sio bwana? Mambo ni one time, one time, one time. Yaani huku tunahamisha vitu one time. Tumemaliza hii shughuli watu wangu wa nguvu. So sisi tutabaki na shughuli pevu ya kupanga panga. Bado mambo yanaingia.
Dans votre chambre, celle-là?
Oui, dans la chambre. Au fond. Oh non, ce n'est pas au fond, c'est ici. Non, oh, oui. Okay. So ndio hivyo. Nilikuwa naambia hawa wazungu kama mimi nafanya video, online videos, na huwa nafundisha watu ambao wanataka kuja kuishi huku Canada. So nikawaambia kwamba sisi ninawafundisha watu wangu ambao wako Afrika na waandaa watakapokuja huku wao wamejipanga. Plamedi, naanza kuenjoy eh?
Yes.
Safi sana.
Our old house don't have nothing to play. Just boring.
Our old house.
Have only roads. A bunch of roads here. Only roads.
Wow. So ndio hivyo, mtoto mwenyewe anasema nyumba yetu ya kitambo haikuwa na nafasi ya kucheza. Hapa ana nafasi ya kucheza mpira wake ule pale. Tayari ameshaanza kuendesha endesha magari yake pale.
Pushing my
Baiskeli zao wameshazipaka hapa. Pale hata hatukukuwa na parking. So ndio hivyo, mimi acha niende kuwalipa hawa watu. Nadhani Denise ashamaliza kupanga hapa. Safi sana. Watu wangu wa nguvu, thank you so much kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia channel yetu ya Power ya Leza TV. Ni Leza Family, si ndio eh? Kwa hivyo subscribe kama hujasubscribe ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Sisi nadhani tutakuwa tunamalizia hapa kwa leo. Ama yes, tumalizie kwanza hapa kwa leo, labda video itaendelea siku nyingine. Thank you so much. Stay blessed. Mungu awabariki sana. Mungu awafungulie milango. Kama vile ninavyosemanga kila siku, nia yangu na madhumuni ni kuhakikisha na nyinyi mnafika huku Canada. Nimehama peke yangu na familia yangu bila usaidizi wa mtu yoyote, lakini yamewezekana.